Unapita hivi kidogo kidogo umeongelesha ule mtu anauza kachri, kizungu akozeza, ai, huyu ako na pesa. Sijui mbona inakujanga hivyo. Hata tuseme umeenda soko, umeenda Gikomba kidogo kidogo.
Unaenda Gikomba na hiyo kizungu?
Jamani, kwanza achana na hiyo Kongowea.
Kongowea.
Kongowea unaingia hivi, unaanza kuongea kizungu. Kitu ilikuwa 30 bob inakuwa 500.
Of course, karibu tena sana ndani ya the HL Podcast. Wananiita Hassan Lewa. Na hii leo bazee tumepiga maraundi tukapatana na a fellow podcaster, na ni one of the amazing people mwenye anafanya kazi pale Spotify sana. Na atatuambia more about the podcast anafanya na basically her life pia, campus life na social life pia. Vitu vingi hapo atakuwa basi anatuambia. So allow me to let her introduce herself. Karibu tena sana.
Thank you so much. My name is Regina Achieng Oduor, but most people know me as Reggie. And I'm one of the hosts on the Unapologetic Voices podcast. And as we continue, I'm just going to tell you more about myself and more about my life. Yeah.
Manze, kwanza kuna kitu moja yenye lazima niseme. Mademu ongea kizungu kidogo kidogo mna kimbiza maboi, maboi hawatafuti jameni, ama mnashtua maboi?
See, I don't know, I feel like inakuanga intimidating in some way. That unapata manzi anaongea kizungu sana and you're like, huyu amesoma sana. Acha nitulie, huyu lazima ako na some class, some sort of class.
Usijipata kwa such a situation?
Nishaijipata kwa situation. Na imagine, sijui, I feel like it's my first language. Ma tuseme tu kidogo kwa sababu mimi ni Mjaka, saa zingine inaji inject.
Inakuja tu natural.
I don't know, but napenda kizungu.
So ukizaliwa tu hivi manze, the first language mlikuwa mnaambiwa manze muongee Kingoso. Mkiongea Kiswahili kidogo mlikuwa mnakaa aliens.
Okay, see aliens, but so unajua, okay, mimi home there's Mombasa, there's also I live in Buruburu. And sasa tukiwa Buru so unapata ni Sheng sasa, unaona? Ni lugha ya mtaa. Sasa hivi una roll, una roll, una roll, unasikia, ni aje, mbogi iko aje, nini, unaelewa? So I guess I'm a mix of both, but I'm more fluent in English.
So unajua mimi na imagine life yako mwanzo uki grow up. So nyinyi mme grow up kwa ma estates. So kuongea Kingoso tu ni kitu tu normal. Kila mtu kila mtu anaongea Kingoso.
Ni kitu normal. So ukipata mahali pengine unaona, like, unaona venye umekuja campus. Sasa, campus.
So high school ulisomea wapi? Ama tuanze group of schools pale kidogo kidogo.
Hata tunaweza sema okay, nilisomea Happy Land Preparatory School. Iko Nairobi. Iko Buruburu bado. Ilikuwa private.
Ilikuwa private. Bado ni shule ya mababi. Then high school?
High school nilisomea Moi Forces Academy, Lanet.
Lanet nao bado ni kuti Kingoso tu manze.
Kingoso.
Huko ni nini lifestyle huko. Then sasa ukakuja KU.
Kakuja KU sasa.
So KU ndo the first experience unapata na wasee wenyewe. Ni watu
Wanaongea everything and unajua, tuseme ni shock. Cause nilikuwa nimezoea unapata tuko kwa class, utapata majority of the people are just speaking in English. Hakuna, siku hizi unatembea hivi unasikia Kiswahili ya Coast imeshika mahali. Kuna hii base zingine Kijaka imeshika, hii part unasikia Mluya, Mkisii, you're like, oh, kuna language.
Kumbe watu wanaweza ongea hizi vitu. It's a very. So, before tukuja hapa KU manze, so wewe unajua sasa hiyo point ya watu wengine wakikuona, so unaongea Kingoso na feel wewe uko out of their class, uko at somewhere up there. Na wewe unaona aje? Like unatuona aje especially sisi wenye kuongea kizungu one sentence manze kidogo, not unless manze nimevaa suti. Mi muongea kizungu kama kuna kamera.
Oh. I don't know. Ongea tu kizungu. Okay, mi ukiongea kizungu, I don't know. I know.
Anasema wewe mtu mwenye anakuongelesha tu Sheng ama Kiswahili, wewe unamcheki aje?
Mi naona wewe ni mtu wa mtaa. Sasa bedha ina depending ni how you relay yourself to me. Ukiona unaongea kimtaa mtaa, mi pia nitaenda nayo sink yako ya mtaa.
Utaingia hapo. But una struggle pia.
Then I struggle. But I will try my best to fit in your shoe. Because see, bedha unaweza pata mtu has the best vibe. So sasa ati hatutajuana kwa sababu ya language barrier kidogo. Hapana, I'll do my best.
So kuongea Sheng sasa ni language barrier. We.
Kidogo, kidogo. Mi nakwambia kuna sheng zingine nasikianga kwa zile za, kwa, ni mimi ndio niko, ni sawa.
Jameni. Sasa unajua mimi niko interested sana na hizi na the social life yenu na social life ya wase, tuseme Sisi wase common, alafu sasa kuna nyinyi wase wa Kingoso sasa. Si kuna wase, si ni wa Kenya, alafu sasa nyinyi ni Nyinyi mmekuja na meli sasa.
Si tumekuja na meli.
So, sasa difference kubwa sana na wewe kwa associate nao, especially ulikuja Mombasa, ulipoenda Mombasa. Like ukiassociate nao wana feel kama unajifanya ama unajifanya wewe ni wa Nairobi.
Unakaa sasa ni kama you're that baddie, that bougie lady. Like, hapana, ni hivyo tu ndo nimezoea kuongea. He, kwanza Coast. Unapita hivi kidogo kidogo umeongelesha ule mtu anauza kati. Kizungu akozeza, ai, huyu ako na pesa. Sijui mbona inakujanga hivyo. Hata tuseme umeenda soko, umeenda Gikomba kidogo kidogo.
Unaenda Gikomba na hiyo kizungu?
Jamani, kwanza achana na hiyo Kongowea.
Kongowea.
Kongowea unaingia hivi, unaanza kuongea kizungu. Kitu ilikuwa 30 bob inakuwa 500.
Wala, la, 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 la.
Ai, nini imefanyika?
Oh, sasa ndio understand kwa nini hawaekangi huko kwa market, hawaekangi hizo bei. Sasa wana expect.
Juu wanajua venye wata manipulate. Because, ai, hata si ati unakaa mzungu ama anything. Umeshaenda hapo kwa sasa, how much is this? Ni 500. Tena sasa yeye pia, huyo mtu wa soko pia ana change, anaanza kuongea kizungu.
Kizungu.
Like, hii kitu najua ni 30 bob.
Na situation worse kabisa yenye ushaingia na ukafeel manze hii nayo like imekuwa discrimination sasa imezidi.
A worse situation, worse situation. I don't think nishai, maybe tu ni hizo instances za soko. Hiyo ndio inanishtuanga sana. Because the price hikes zinakujanga tu once. Like, hii kitu alikuwa tu anaimba 30 bob, 30 bob. Kwanza sijui 30 bob in Kiswahili ilikuwa thelathini, thelathini ama ni thelathini, thelathini.
Thelathini, thelathini,
Kidogo, sasa mimi sielewi thelathini ni nini. So nikienda hapo, naanza kuuliza, 30 ni how much? Hiyo tu venye nilisema ni how much. Inageuka. I think that is the most weird.
Lakini sasa hiyo kizungu manze, hiyo ni kizungu ya kwenda kwa malls, kwenda kwa maboutique, as in hata kuingia Gikomba kidogo hata imenishtua mimi.
Hata ukienda kwa maofisi, me feel like the first thing I just English.
English.
English. Hiyo.
Sa ukienda ushago sasa. Unajua sasa siku wengine sisi tukienda ushago na hiyo Kiswahili yetu tu. Hii Kiswahili tu yetu, tunaonekana manzee, wasee wamesoma. Na Kiswahili tu yetu. Sasa imagine umeingia ushago na kizungu.
Sasa hiyo ushago it becomes worse. Au sawa tuna sasa inageukanga au ni watu wa Nairobi? Au ni watu wa Nairobi. Wanabambikanga na nyinyi, it's like you're celebrities over there. You become the Cardi B of the village.
Na kwa vitu mtu anaweza kusikiza, anaweza kaa tu na wewe kusikiza ukiongea kizungu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hawa, nimeona wale kwanza unajua sasa kizungu ya Kiswahili ya watu wa Nyanza inakuanga
Nairobi. Capital letters.
like kunakuanga na ka tone huko, hiyo accent.
Oh, ka accent fulani hivi.
So wewe ukienda uongee kizungu, umesema nini? Ama like they'll try to imitate whatever you said and it doesn't make sense.
Oh.
Anyway,
So umegeuka Churchill huko manzi, unawabamba vibaya sana.
like you're their entertainment. They idolize you literally. Yeah.
So ukifika kule manze, mwanzo mimi ningependa au mabozo huko Nyanza wako na confidence hata kukatia.
Wako na confidence. Wako na confidence sana na utapata mtu amepractice ile kizungu anakuja kukuchapia.
Amerehearse.
And when they come there, they're like, nimekuona like they're like anaiforce, ikishindikana atachanganya na Kiswahili, lakini tena hiyo Kiswahili unasikia tena kama inawachana. Was just, hey, oh yeah. But pia sorry to say, I would still not give them a chance.
Hata ile huruma.
Ile hapana. Hiyo tu labda tukue marafiki, tuseme the next time I'm coming to the village, we ni rafiki yangu. Ama mi pia nakufunza hiyo Kiswahili, hiyo Kiswahili ama hiyo Kizungu.
Hiyo Kiswahili. So ushaenda up kujipata like kama sasa umekuwa marafiki paka like mse mwenye mlipata in such situations paka mkakuwa marafiki paka in case of anything akuja Nairobi wewe ndio the person mwenye anakukujia.
Not really. Not really. That I don't think they actually come to Nairobi.
Hawafiki level ya kuja Nairobi.
Like, I don't know why majority of the people wakiwa ushago wanadhaningi Nairobi is the it place. Like, wanadhaningi that's the city.
By the way. Wanaona huko ndo DC.
Yeah. I don't know why they normally have that notion that pia watu wa Nairobi wako na pesa tu. Saa zingine ni kustruggle. We are hustling out here.
It's a very.
Yeah.
So tukimalizia malizia sasa tuangalie challenges zenye mabu podcaster sasa. Pia unasema uko na podcast.
Yeah.
Challenges zenye mnapitia manze basically zinakuwa gani?
Ndio at least kama kuna mtu anataka kuingia kwa podcasting manzi abambike naye Alan.
Kwanza yeah. So sisi tulianza podcasting juzi juzi tu. The name of our podcast is the Unapologetic Voices Podcast. We just do comedy. And as in, our point is to entertain the people with the information that kuna zile vitu zinaweza semwa out in the public na kuna vitu haziwezi semwa, the unspoken things, the unfiltered things. So now us, we bring that to the light. And zile vitu, let's say, nasty ama those hizo tu vitu haziongelelewa nje, we come and we speak about them. And I feel like our biggest challenge is itwaje, you're capturing people, because right now I can say nimekuja nimeadvertise via my friends. Nimeenda nimewambia, "Yo, yo guys, send this link, send this link." But you know kuna kuanga na hiyo process, lazima mwanzie mahali. Kama mtaanza chini, muende mkipanda. So numbers kidogo sahii si mingi, but I believe in the possible future we are going to have more numbers. So hiyo tu, reaching major people is our challenge. What do you call it, time zones, time zetu, as in unaweza pata may have a function and we are supposed to shoot on this specific day.
Oh, bedhi ukwangi solo?
Sikuangi solo.
Unakuwaga watu watatu.
We have three of my best boys. Yeah.
Sasa una manage aje? Bedhi unajua mimi basically nilikuwa nataka kukuulizia swali na nikuulize una manage za manzi peke yako kwa squad ya
Manage aje kwa manzi peke yangu? There's a lot of masculine energy. Hiyo na inaitwaje, I don't know, I just feel like mimi nilikuwa nataka kusikia sauti ya boys in that situation. I wanted to know because I know what girls think about, but naonanga vijana kuna vitu mingi wanakwanga nazo hazisemwi. So I just decided, you know what, let's give the boys the power. Then I'm just going to be there to neutralize it a little bit. Where there is some contradiction, I'll be like, ah.
So inamaanisha wewe unaweza tackle vijana watatu sasa.
Eh.
Kwa hivyo vijana kidogo, it's not what I'm saying. Ah, hiyo ilikuwa ni apologetic venye tulikuwa tunasema hiyo nini yenu. But sasa kumanage wasee, like basically you guys na any other relationship ama friendship peke yake, ama kuna moja mwenye you guys are into each other?
I cannot mix work and relationship.
Mix work and
That is the start of, hiyo ndio, that is dooming your business. Kama tukianza hii podcast ulikuwa umesema we literally have a contract. Yes.
So mliketi mkaandikiana mkataba.
Tuliketi chini, tukaambiana hii ni biashara. So anything outside ibaki nje, but ukikuja hapa we're doing serious business.